Wakati ambapo mwingine, kuna wakati ambapo tulikuwa tunazungumza kitu, wakati ambapo tunarudia rudia hizi vitu ni kwamba tunataka sikuwe wazi kabisa na sikolee ndani ya mioyo yetu, na tunakuta tunaweza kuwa hata na volume 1 ya somo hadi hata volume 10 na kitu ama hata 100, because ujumbe ni ule ule na tunahitaji ukolee vizuri. Haleluya. So kuna wakati ambapo mara ya mwisho nilikuwa tumezungumza kuhusu, kuna kitu nataka tuangalie. I think tuko volume 4 ya utoaji. Last time nikizungumza kuhusu utoaji, kuna kitu ambacho, kuna mahali tulifika katika ile somo utoaji, giving, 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 giving. Na last time tukiwa tunaongea kuhusu utoaji, tuliona tulikuwa na swali, tukajiuliza tutoe kwa nani? To whom do we supposed to give? Hiyo ndio, hapo ndio tulikuwa tulibakia pale kwamba tukiuliza ni nani, tutoe kwa nani, tutoe kwa nani? Na tukapita mistari kadha wa kadha, tulipita mistari kadha wa kadha. I think it was volume 3 by that time, if I'm not wrong. So tuko volume 4 ya utoaji. Na mara ya mwisho tulikuwa tunaangalia tutatoa kwa nani. Tukatoa kwa nani? Mtu atusomee. Tukapita mistari kadha wa kadha, tukiona tunatoa kwa nani, tukapata kwamba tunahitaji tutoe kwa watumishi ambao wanatuhudumia neno, ambao wanatulisha neno. Haleluya. Tukaona Paulo anapozungumza anasema kwamba tuko na haki, na ikawa haitishi, lakini alikuwa anasema wako na haki ya kupokea kwa wale ambao wanawahudumia. Tunaenda kwa Musa pale tukaona kwamba yani tunaweka wazi kama ni kivuli tunakiweka wazi kile kivuli tunakitafsiri. Tukaona kwamba Musa alizungumza kuhusu ng'ombe ya kwamba usifunge ng'ombe alikulapo akulapo nafaka, na tukaona kwamba Musa hakuwa na haja na ng'ombe, wala Mungu mahali pale hakuwa anajali ng'ombe, bali alikuwa anazungumza kitu ambacho tuliona kwa Wakorintho. Paulo akizungumza, hebu tusomee Wakorintho 1, First Corinthians 9 kuanzia 6 tuone, ambapo tuliona kwamba kuna kitu ambacho alikuwa itakuwa vizuri wakati ambapo tutoe kwa nani, tutoe kwa nani? Tukaona kwamba tunahitaji tutoe kwa wahuduma wanaotuhudumia neno. Maana Paulo anauliza itakuwa vizuri kama hao watu wanawapa vitu vya rohoni, itakuwa vizuri zaidi wao wapokee vitu za mwilini kwenu. Haleluya. So tusomee hiyo kama umefika 9:6 to 14 I think. Tunapitia tu First Corinthians chapter 9. Tunapitia tu, yani nataka kukumbusha kidogo mahali ambapo tuliachia tukiuliza tutoe kwa nani? Tutoe to whom we do supposed to give. Tulikuwa tunaona, tulikuwa na swali kama swali kwamba tunatoa kwa kina nani, na tukaona kwamba tunahitaji tutoe verse 9, verse 6. Kuanzia verse 6 tuone.
Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia 6. Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Tuliona kwamba hakuna askari anayeenda kazini kwa gharama zake mwenyewe, bali yani anasimamiwa. Lakini haina maana kwamba hata kama tuliona hivyo, haina maana kwamba sisi ambao ama wahuduma wale yani wanafanya ili walipwe. Kuna kitu ambacho Paulo anazungumza, anasema ni vizuri, maana askari yeyote haendi kwa gharama zake. Haleluya.
Kwa mfano, kama nchi inataka kutuma mtu mahali, inataka kutuma wanajeshi, au wanajeshi hawatajisimamia kila kitu, kukula, kufanya hiyo fare yote ambayo matumizi yote yatakuwa yao. So haina maana kwamba tukisema hivyo ati ya kwamba tutasusia huduma maana hatutatolewa. Haina maana hivyo, ama Paulo hakuwa anazungumza hiyo, lakini anajaribu kusema kwamba ni vizuri sana. In fact ni swala nzuri, ni swala muhimu wewe muamini kumtolea mchungaji wako wa kanisa la mahali. Haleluya.
Amen.
Na ni vizuri sana, yani kumfadhili yule ambaye, yani mchungaji wako wa kanisa la mahali. So hakuna askari aendaye kwa gharama zake. Hata hapa bado azungumzi askari wa kawaida, anazungumza yeye, yani wahuduma tu wa Injili. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba wanahitaji vitu za mwilini kutoka kwenu. Ehe. Tunapitia tu kwa haraka haraka.
Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake?
Hiyo ni anapozungumza kuhusu, yani anauliza, kwani itakuwa vizuri kwamba tunapowapandia vitu za rohoni haina ubaya wowote tukivuna. Haleluya. Maana kama mwenye anapanda mizabibu bado anatarajia kufanya nini? Kuvuna. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Ehe.
Verse 8. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi yayo hayo?
Torati ilikuwa inazungumza hayo, lakini yeye anajaribu kutafsiri. Maana Torati hata ukisoma kule Deuteronomy 25 huko 4 tulisoma ile siku wakati ambapo anazungumza usimzuilie ng'ombe, wao waliona ng'ombe wa kawaida. Lakini sasa nyaraka ama huyu Paulo anaweka wazi kile ambacho alikuwa anazungumzia pale Musa.
Verse 9. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Ehe.
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Angalia mambo ya ng'ombe.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Yamkini anena hayo. Yaani hayo hakuwa anaangalia ng'ombe. Yamkini anena hayo kwa ajili yetu.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Yaliandikwa kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini.
Ehe.
Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Basi tuachie hapo. Yaani tunaona kwamba sio tulikuwa nataka tu turudie, yaani nilikuwa nataka tupitie kidogo tuone hiyo ilikuwa swali tunahitaji tutoe kwa nani ama tupeane kwa nani. So tukaona ni kwa wahudumu wa Injili, yaani itakuwa neno la hekima na ni vizuri sana na ni kiungu, ni mambo ya kiungu kabisa kumtolea ama kumfadhili mhuduma wa neno, yani anayekulisha katika mambo ya rohoni kwa kanisa lako la mahali. Haleluya.
Amen.
Ni hekima ya Mungu kabisa, ni hekima ya Baba kabisa. Yaani ni asili yako kabisa kusimama ama kufadhili ama kutoa kwa yule ambaye anakulisha neno ama anakulisha katika roho, masuala ya rohoni wa kanisa la mahali. Haleluya. Na ndio tukakuja kwamba tukasema hata kama utaenda kutoa si kwa Children's Home na kwingine kote, si mbaya, si mbaya, lakini kwanza kabisa unahitaji kutoa. Hiyo ni hekima ya kiungu. Haleluya.
Amen.
Ni akili ya kiungu, ni ufahamu wa kiungu ya kwamba unaposimama na yule ambaye anakulisha katika neno, yaani katika masuala ya roho, ni ufahamu wa kiungu kabisa. Haleluya.
Amina.
Ni ufahamu wa kiungu. So inahitajika kabisa kusimama na yule ambaye amewekwa mahali pale kwa kuhudumia katika kanisa la mahali. Naposema kanisa la mahali, wherever you are fellowshipping, yani ndio kanisa la mahali. Napozungumza kuhusu kanisa la mahali, mchungaji yoyote, yani kama kuna mchungaji mahali ambapo unashiriki, ni hekima ya kiungu kabisa kumtolea na kumfadhili na kusimama naye. Haleluya.
Amen.
Maana anasema kwamba usimzuilie ng'ombe apurapo nafaka ama usimfunge kinywa. Ina maana kwamba usiwazuie wahuduma ikiwa wanatoa kwako vitu vya rohoni, ikiwa wanakudhihirishia jinsi ambavyo ulivyo katika roho, basi haihitajiki kabisa kuwazuia na wao kukula vitu vyako vya mwilini. Haleluya.
Amen.
So leo nataka tuangalie hiyo tu Kitu ambacho kinaleta changamoto zaidi kwa watu wengi, yamkini wahubiri hata wa leo siku hii bado hawajaweza kukielewa hichi kitu. Nataka tuangalie kitu kinaitwa zaka. Tuko katika utoaji, kitu tuangalie kuhusu utoaji wa zaka. I think ndio tithe. I think ndio tithe. Yeah? Nataka tuangalie katika huu utoaji, tuangalie kitu ambacho kinaitwa zaka or tithe. I think ukisoma kwa King James itakuelezea vizuri, inaiweka vizuri. It is tithe, tithe, tithe. So hii tithe, tunataka tuangalie kuhusu zaka, maana hii ndio inaleta changamoto kabisa katika makanisa siku za leo. Haleluya.
Amen.
Yaani wanasumbua, hii kitu imewasumbua zaidi kuhusu tithing, tithing. Yeah? Kila mahali unakuta kwamba wanazungumza kuhusu zaka, yani hii tithe. Tithe ni sehemu wanaita ile kijisehemu fulani. I think ndio wanakiita kijisehemu, yeah? Kuna kisehemu fulani, si ni 10, ni 10. Ndio wanaita I think fungu la 10, kitu kama hicho kwa njia nyingine, kwa lugha nyingine. Ni kijisehemu kile, yani katika 100 kijisehemu fulani cha 10. Haleluya.
Amen.
Yaani hiyo ndio wanaangalia hicho, yani wanaweka misingi kabisa kwamba unahitaji utoe kile kijisehemu. Lakini huu ni ubinafsi. Tutaenda, nimeenda mbali lakini ni sawa. So acha nisiende huko. So yani nilikuwa najaribu kusema iti tithe ni nini? Ni kijisehemu fulani. Ina maana kwamba ukiwa na 100 utatoa ngapi? 10, shilingi 10, 10 bob. Yaani kwa 100 unatoa 10 bob. It is sawa. So hiyo ndio kijisehemu fulani ambacho kinaitwa tithe. Tithe wana classify kama kijisehemu tu, yani ka 10. Kwa mfano ukiwa na milioni 1 utatoa ngapi? 100,000. Sivyo?
Yes.
Utatoa 100,000. Ukiwa na 200 yangu, nikiwa na 200 yangu katika hiki kijisehemu nahitaji nitoe shilingi 20. Haleluya.
Amen.
So tithe tumeona kwamba ni hiyo hiyo kijisehemu fulani. Na hii kitu kimeleta utata sana kwa wengi. Neno sasa kuna kitu ambacho nataka tupate na tuelewe na umark this. Hiyo neno zaka ama tithe, neno tithe limetajwa mara 4 kwa Agano Jipya. Mara 4. Mara 4. Only 4 times in New Testament. Neno zaka limetajwa mara 4, mara 4, 4 times in the New Testament. Kwa Agano Jipya limetajwa, neno zaka limetajwa mara 4, mara 4. Na cha ajabu sana limetajwa mara 30 kwa Agano la Kale. 30 times in Old Testament. Hii neno zaka limetajwa mara 4 tu katika Agano Jipya ama kwenye Agano Jipya, lakini cha ajabu mara 30 kwa Agano la Kale. Hii ni kitu cha muhimu sana. Limetajwa mara 30 kwa Agano la Kale in the Old Testament, 30 times hiyo neno zaka. So nataka tuone mara, unaona imetajwa mara 4 tu kwa Agano Jipya. Mara 4 tu. Hii mara 4 tu kwa Agano Jipya, lakini mara 30 kwa Agano la Kale. So haya mahali ambapo kumetajwa, tunaanza na mambo ambayo mahali ambapo kumetajwa kwa Agano Jipya ili tujue Yesu ama moja, wakati ambapo linatajwa lilikuwa linadhihirisha nini, ama lilikuwa linafundisha nini, ama lilikuwa linazungumzia nini? Hiyo neno zaka. Tutakuwa na mtu atakuwa na King James mahali, maana tutasoma zote kwa ajili ya kuelewa. Tutaanza na mahali ambapo limetajwa. Alafu kuna kitu kingine. Neno zaka kwa hiyo mara 4 ambayo ni iko katika ama limetajwa katika Agano Jipya, mara 3 limetajwa kwa vitabu vya Injili. Neno zaka kwa hiyo mara 4 ambayo limetajwa kwa Agano Jipya, mara 3 limetajwa kwa vitabu vya Injili. So, Sio kama unapata kitu, limetajwa kwa vitabu vya Injili hiyo mara tatu. Out of four, hiyo neno limetajwa mara tatu kwa vitabu vya Injili. Hope unaelewa vitabu vya Injili vile ambavyo Mathayo, Marko, John, Luka hizo limetajwa mara tatu kwa vitabu vya Injili na mara moja kwa nyaraka. Hizo ile zinaisha hivyo. Hapo ndio tumetaja. Hakuna, yani hiyo ndio zaka, hiyo ni mahali ambapo zaka limetajwa mara tatu kwa vitabu vya Injili na mara moja kwa vitabu vya nyaraka. Nyaraka ambazo ukianzia pale Warumi hadi Ufunuo huko. Hizo zote ni nyaraka. So kutoka pale imetajwa mara moja neno zaka. So tuone mahali ambapo limetajwa na muktadha wake na kusudi lake kutajwa lilikuwa linazungumza nini? Kama ilikuwa tunafunzwa kweli tu, yani hiyo ni nini ilikuwa inafundishwa ama inatamkwa mahali pale. Tuanze na mahali ambapo limetajwa kwa vitabu vya Injili hiyo mara tatu. Maana imesema kwamba limetajwa mara nne kwa Agano Jipya, na kwa hiyo mara nne limetajwa mara tatu kwa vitabu vya Injili. Mathayo 23:23, mtu atusomee kwa Kiswahili na kwa King James. Nataka tupate hiyo comparison. Maana tunahitaji tupate ufunuo. 23:23 Mathayo.
Mathayo 23:23 nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na chira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiache.
King James inasema aje? Nataka tuone kama hii imetaja zaka na hapo imetaja nini?
Nasema hivi, woe unto you scribes and Pharisees, hypocrites, for you pay tithe of mint and anise and cumin, and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. This ought you to have done, and not to leave the others undone.
Sio sasa nataka haya maneno ya nani? Ya Yesu. Ni ya Yesu. Ili haya maneno ni ya nani? Si ya Yesu. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Haya maneno ni ya Yesu. Tupate hivyo. Tuelewe. Wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, zaka za mnanaa na bizari na njira, lakini mnaacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Hapa kabisa tunaona kwamba Yesu hakuwa anafundisha utoaji. Sio kama tunapata. Yesu hakuwa anafundisha utoaji. Kwanza kabisa Yesu anakemea hawa watu. Elewa kwamba hawa walikuwa waandishi wakuu wa sheria. So anawakemea kwa maana wameacha the weightier matter of the law. Hiyo imetumia the weightier matter. Sio kama unapata. Ametumia the weightier, hiyo King James inatumia the weightier matter. Kwa hivyo kuna the weightier matter of the law na kuna the light matter of the law. Maana kuna sasa ile ambayo sasa the weightier matter wameachana nayo. Sio kama tunapata. So kweli kabisa hapa huwezi fundisha utoaji kwa hii maandiko. Kwa hii scripture. Tutaona ni kwa nini.
Alafu ukiangalia anaanza na ole. Ameanza na ole. Maana yake anashutumu.
Anashutumu yeye, yani kama anakemea, yani anashutumu. Maana yani wao ndio unakuta kwamba ukienda I think ni Mathayo 5 huko kuna vile nazungumza kwamba hakuna atakayehesabiwa haki kwa matendo ya mwili, vitu kama hizo. So wao wanashikilia kwamba yani hichi wanachokifanya sasa ndicho sasa ne sheria ilikuwa inazungumza. Lakini kuna the weight matter of the law ambayo tutaona tu, maana ameizungumza hapa. Si kwamba kutoa huko ni kubaya. Anasema ni kubaya, lakini haina maana anafundisha utoaji wa zaka kwa hii maandiko. Hiyo ndio nataka tupate vizuri. Nataka tuelewe vizuri. Haina maana kwamba anakataa watoe. Hiyo ni point ya kwanza. Na lakini Kuna kitu ambacho anajaribu anawashutumu kwa maana wameacha yani ile maadili muhimu ya sheria, yani kile ambacho kinahitajika kwa sheria, hiyo ame mengine ya kushie baadaye. So afundishi utoaji. Umepatana hapo? Yesu alikuwa afundishi utoaji, bali alikuwa anawakemea Mafarisayo na waandishi wale kwa sababu walikuwa wameacha mambo ya andili ya sheria, mambo muhimu ya sheria. Unaona? Mambo ya andili ya sheria ambayo walitakikana kuyafanya ni gani? Ni haya: rehema, imani, upendo. So hao wao walikuwa wameacha mambo ya upendo, walikuwa wameacha mambo ya imani, walikuwa wameacha mambo ya andili ya sheria. So wao wanajikita katika kutoa zile zaka samu na na. Yaani hiyo tu ndio wanajipika nayo kifua. So hapa kweli kabisa Mungu ana disqualify ya kwamba kuna kitu kama, yani ukitoa tithe ya kwamba uko sawa. Si haina maana kwamba eti kuna mambo ambayo hata ukitoa hiyo tithe then umeacha mambo ya andili, mambo muhimu ya sheria, the weight matter of the law umeacha. Au watu walikuwa wanatoa, yes, hizo mnana nini, hizo zaka zote. Ukisikia hizo zaka walikuwa wanatoa vizuri kabisa, walikuwa wanatoa hiyo tithe ambayo watu wanaizungumzia, isile kile kijisehemu, walikuwa waaminifu kabisa. Lakini Yesu anakuja anawaambia hapana, hii nyinyi wanafiki, nyinyi wanafiki. Ya maana yani mmeacha mambo ya andili, mambo muhimu ya law, the weight matter of the law, mkajikita katika hii mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tu. So mambo ya andili. Yani alafu the light matter of the law ni gani? Yani mambo ya waliokuwa wanafanya mambo ya kawaida ni gani? Ni hiyo hiyo kutoa mnana. Sijui kama unapata. Maana anasema mmeacha mambo ya andili ya sheria, mambo muhimu ya sheria. Mambo muhimu ya sheria ni gani? Kwa hivyo hata ukifanya yale mambo muhimu ya sheria kwanza, hayo mengine ya kawaida tu yatajileta. Kutoa mnana, njira na whatever, hizo tithe hizo zimekamilika wakati ambapo umeanza na mambo ya andili, mambo muhimu ya sheria. Maana anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Anawaita wanafiki. Kwa nini? Maana wameacha the weight matter, the weight matter of the law. Wameacha yani mambo muhimu kabisa ya sheria. Maana wao waliona yani sheria ya Musa kuna vile ambavyo ilikuwa inazungumzia kuhusu upendo ama imani, hiyo ama izungumza hapa ndili, rehema, imani, upendo. So walikuwa wameacha hayo. Sasa wao wakajikita katika mambo ya mwili, yani katika kawaida tu za mwili. So nawaambia ni wanafiki kwa kuwa mnalipa zaka za mnana. So haya ni mambo ambayo si muhimu wakati ambapo haujajikita katika masuala muhimu ya sheria. Walitafuta haki kwa njia nyingine, kwa mambo ya mwili, yani kwa matendo yao ya mwili. Haleluya. So wakasahau kwamba hii haki ambayo wanatafuta haiwezi ikapatikana kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya, bali wanahitaji washike kile ambacho kinaleta hiyo haki wanatafuta ni rehema, imani, upendo katika Kristo. Haleluya. Haya mengine bado si mabaya. Unajua mtu anaweza kukuuliza sasa tusitoe. Nimtangulia kusema ni hekima ya Mungu kabisa na inafaa kabisa kutoa. Kwanza wakati ambapo katika viumbe, yani katika uumbaji mpya, katika uumbaji mpya unahitaji utoe kabisa. Yani kama kuna sehemu unahitaji kuwa active kabisa ni katika utoaji. Katika uumbaji mpya. Haleluya. Maana hapa ndio tunahitaji tukidhi mahitaji ya wengine, tunahitaji tukidhi mahitaji ya huduma wenyewe, tunahitaji tukidhi mahitaji ya wale ambao wanatuhudumia. So katika uumbaji mpya, katika kiumbe kipya ndio kunahitajika uwe active katika utoaji. Unipate vizuri. So ninapozungumza hapa haina maana kwamba alikuwa anasema wasitoe. Anawaambia hapa anaposema bisari na jira, lakini mmeacha. Sasa hapa ndio nimetaka uelewe. Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo makuu ya sheria. Yaani hao watu wanatoa, lakini yani kile ambacho wanafanya wameacha kile ambacho sheria inakusudia kifanywe. Yaani ameambia, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Yaani sasa ameanza kutaja mambo makuu ya sheria. Yaani Adili, rehema, imani, upendo. Hayo imewapasa kuyafanya. Hayo imewapasa kuyafanya. Kwa nini najaribu kuzungumza hapa hivi? Ni kwamba ili usije ukafundisha utoaji wa zaka ama wa tithe kutoka kwa hii maandiko. Kwa scripture. Mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine wale hayo mengine msiache. Hayo mengine msiache. Lakini the weighty matter of the law answer nayo. Yani practice the weighty matter of the law. Hiyo upendo, imani ndani ya Kristo. So ukifanya hayo, maana hayo mengine usiache. Sasa nimesema haina maana kwamba tusitoe kwa mujibu wa maandiko. Haina, unajua kuna watu wengine wanauliza, sasa tutoe wala tusitoe? So leo nataka uelewe kwamba hiki swali ambayo inakusumbua kwamba eti nitoe tithe nisitoe tithe, you will understand. Hallelujah. Utaelewa kwamba sasa anaposema hivyo ana maana kwamba tusitoe. Anasema na hayo mengi na msiache. Yaani hayo mnapaswa kuyafanya. Mambo makuu ya sheria mnapaswa kuyafanya.
Unajua hapa asungumzi na waamini.
Asungumze na waamini.
Hawa ni Mafarisayo.
Hadi Mafarisayo na waandishi.
Anazungumza kulingana na viwango vya understanding. Maana angewaambia kutotoa tithe wangeleta shida sana na wangemuelewa. So kulingana na viwango vyao.
That's why anajaribu kunini? Kuambia wasiache bado, maana angewaambia acheni na hiki hakina maana, hawangemuelewa kabisa. Maana watu ufahamu wao uko chini sana. Viana vingi hawakuwa waamini, maana si wao ndio vingi walikataa. Maana maandiko yanasema kuna mahali ambapo inasema
Maana ni vipofu.
ni vipofu, hawakuelewa. So hawakuelewa kile ambacho ile ahadi Mungu aliyokuwa amepeana. So hiyo ndio iko na shida katika uumbaji mpya. Unakuta mtu sana anaweza kuta katika, yani maana kiumbe kipya unasikia mtu anajiuliza sasa nitoe ama nisitoe? Yaani anakuwa tu anachanganyikiwa, yaani kwamba nitoe wala nisitoe. Lakini leo hii ni kwamba haya mambo anakuambia ndio unahitaji sasa uyashike, na hayo mengine usiache. So katika uumbaji mpya, katika kiumbe kipya, katika sehemu ya utoaji ama masuala ya utoaji, unahitaji kuwa mwangalifu zaidi, kuwa active zaidi, utoe, maana hiyo ndio unahekimika katika neno la Mungu. Hiyo ni hekima kabisa ya Mungu kutoa, kusimama na waumini wenzako. Mahitaji yanakabidhiwa mahali hapa, mahitaji yanakabidhiwa katika huduma, mahitaji yanahitaji yakabidhiwe ya waamini wengine na wale wengine waliobarikiwa. Haleluya.
Amen.
So katika utoaji wa kiumbe kipya ni utoaji wa upendo, yaani ni utoaji wa upendo, si utoaji yani wa viwango fulani. Na tunaambiwa utoe kinji sehemu fulani. Hapana. Kwa mfano, it will not be fair kabisa. Haitakuwa yani fair kabisa. Unapokuwa na milioni 1 then wewe unatoa 100,000. Hiyo si kulingana vile umebarikiwa. Haileti picha kabisa. Lakini katika uumbaji mpya you can even give more than 50% of your income. Hallelujah.
Amen.
Yaani hakuna mipaka kabisa. Hakuna mipaka. Sasa unahitaji kuwa mwangalifu sana. So hapa tumepata kwamba Yesu hakuwa anafundisha utoaji wa zaka. Hallelujah. Hakuwa anafundisha utoaji, bali alikuwa anawashutumu, maana wameona kana kwamba wao wamequalify, maana wanatoa zile zaka. Hallelujah. Lakini haingeweza kuwa qualify. Kwa hivyo hata kama wewe unatoa hizo vyote unatoa na kama ingewako si hata ni Kornelio. Si alikuwa mtoaji sana. Mtuone mahali kwingine. Hiyo mara ya kwanza. Nilisema mara tatu kwa vitabu vya Injili. Mara moja kwa nyaraka. Tuone mahali kwingine ambayo hiyo jina limetajwa. Luka 11:42. Tutatumia hizo tafsiri zote tafadhali. So tukue chap chap kidogo kwa ajili ya muda. 11:42 Luka
Inasema hivi Luka 11 42.
42.
Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili.
Ole wenu Mafarisayo.
Ni hivyo. King James inasema aje?
Inasema, but woe unto you Pharisees, for you tithe mint and rue and all manners of herbs, and pass over judgment and love of God. This ought ye to have done, and not to leave the others undone.
Si kama unapata bado. Sasa siku nataka tu ni hiyo tu, na nataka tu kuona mahali ambapo zaka tu imetajwa, maana anasema lakini ole wenu Mafarisayo. Bado anawashutumu wale wale kwa Luka. Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa, mchicha na kila mboga. Yaani hakuna kitu hizi tudogo mboga hizo ndogo ndogo nini, mnanaa, mchicha, hizo zote wanatoa. Anaambia ole wenu mnatoa hizo zaka na kila mboga, na huku muacha mambo ya andili. Yaani anasisitiza tu bado, muacha mambo ya andili, mambo ya andili, muacha huku muacha mambo ya andili. So Yesu alikuwa anajaribu kuwashutumu kwamba warejee katika mambo ya andili. Sio kama unapata. Alikuwa maana kila wakati anawashutumu, hata hapo kwa Mathayo na hapa bado anawashutumu akiwaambia mnatoa huku mkiacha mambo ya andili, mambo makuu ya sheria, mambo muhimu ya sheria. Sio kama tunapata. Alafu akiwaambia mambo ya andili, yaani upendo. Sasa hiyo ndio mambo ya andili. Sasa mambo ambayo walikuwa wanatakikana kuyafanya ni kuwa na upendo katika Kristo. Katika upendo ule tuliona kumpenda Mungu ni kufanya nini? Sasa anasema na upendo wa Mungu. Upendo katika hiyo ni katika imani. Bado hata pale kwa nini amezungumza kuhusu imani, akazungumza rehema, sasa hizi amezungumza upendo. So haya ndio mambo ya andili. Haleluya. Sasa walikuwa wameacha. That's why anawaita hypocrites. That's why anawaita wanafiki. Na hata leo hii kuna mafarisayo makanisani. Kuna mafarisayo wanaohubiria watu wakiwaambia kwamba yaani kwamba ili kumuona Mungu usimuibie Mungu, usifanye si toa zaka full. My friend, sijui kama hao ndio tunaita bado wanafiki na hata waelewi kabisa. Wameacha mambo ya andili ya sheria. The weightier matter of the law wameachana nayo. Haleluya. Wamekita katika the light matter of the law. Sika? Anaambia mambo ya andili ambayo ni upendo wa Mungu iliwapasa kuyafanya hayo kwanza. Hapo ameweka wazi, iliwapasa kufanya hayo kwanza. Mambo ya andili ndio yanahitajika kwanza. Haleluya. Si haya mambo ya mnanaa, ya mchicha, mboga mboga hivi nini, hizo zaka zote hizo hazina, hizo si za kawaida. Kuna yale ambayo mambo ya Mungu anaambia iliwapasa kuyafanya hayo kwanza, mambo ya andili. The weightier matter of the law you are supposed to start with. To prioritize the weightier matter of the law. To prioritize the weightier matter of the law first, kabla hayo mengine yafuatilia. Haleluya. Anaambia na upendo wa Mungu iliwapasa kuyafanya hayo kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Unajua wale moyo wa Yesu hapa anajua hao watu. That's why anajaribu kwa, unajua si hata lazima angeweka hii ya kwamba msiache, lakini aliona direct akiwaambia chaneni na haya, muangalie the weightier matter of the law. Maybe hata kama walikuwa wanampiga bure na angewaambia vitu kama hizo, angemuua hata hiyo time, hata kabla maybe afikie siku zake. So alikuwa ameshawasoma mioyo yao, maana ilikuwa mioyo migumu ya kutokuamini ahadi ya Baba. Haleluya. So ndio sababu naambia nayo bado msiache. So anajaribu hajashutumu, yani haonyeshi kama anawashutumu kwanza kile ambacho anafanya hata si cha muhimu sana, lakini kuna vile ambavyo anakuja kwa hekima ya ile kwamba awalete katika njia. Ndio unakuta sasa kila wakati anaambia nayo mengine msiache, bado haya usiache, hata kama ni ya muhimu kuyafanya. Yaani anajaribu kuonyesha kwamba ni ya muhimu. So kwa mfano ukuta mtu anajikita katika kutoa zaka, yeye anajiona yeye ni mkamilifu katika utoaji, anaona yeye maana anatoa zile zaka full, anaona kwamba yeye ama ako sawa, ana haki kabisa. Hakuna haki unaweza kuhesabiwa katika matendo ya sheria, matendo yako. Haleluya. Ambia nayo mengine msiache.
Bila kuyaacha hayo ya pili. So ya kwanza ndio unahitaji utangulie nayo. Lakini wao walitangulia na ya pili. Obviously ukitangulia na ya pili, ya kwanza si rahisi uipate. Na usipopata ya kwanza wewe kuisha, hakuna haki. Yaani wewe ni kama, yaani ni bure tu, you are doing nothing. So that's why anajaribu kueleza. So hata hapa tumeona kwamba huwezi toa fundisho la kutoa zaka. Pala hapa. Hapa tumeona kwamba bado Yesu hakuwa anafundisha utoaji wa zaka. Kwa hii scripture bado. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji. Hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji tukipate. Kwamba haya mambo in fact, yani hata hayana muhimu sana kwa Yesu. Maana walikuwa wameacha kile ambacho kinahitajika na kushikilia kile ambacho hakina umuhimu wowote. Haleluya. So hata kwa hapo kwa Luka hiyo tumesoma 11:42 kwamba huwezi ukatoa fundisho la utoaji wa zaka. Hata Yesu mwenyewe haina maana kwamba alikuwa anafundisha utoaji wa zaka kupitia hiyo scripture. Haleluya. Ni kuwashutumu, yes.
Acha tuseme mfano pia, niongezee tu kidogo kwa kwamba anapo Yesu aliwaelewa hawa jamaa hali ya mioyo yao ilikuwa migumu. Tukicha kwenye nyaraka, yani tukicha kwa mitume, tunapokuja kwa mitume baada ya kuwa Yesu ameondoka, ameketi ndani yao, sasa haonekani kwenye mwili, yani katika maji ya kuonekana, wanaanza kukonga vitu wasiwasi, yani life. Mfano kulikuwa na nyumba ilijengwa kwamba ni nyumba ya Mungu, ile hekalu la Sulemani. So tukija kwa Stefano awapembelezi hapo, anasema direct. Sikia vile anasema Matendo ya Mitume 7 kuanzia 47. Lakini Sulemani alimjengea nyumba. Ukianza nyuma ndio inaleta kabisa, lakini nimeanzia tu hapa. Anasema lakini Sulemani alimjengea nyumba. Tunajua kwamba Sulemani alijenga nyumba. Alafu anasema ila yeye aliye juu akai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii. Unaona, tayari amewaambia kwamba ile hekalu ambalo mmetumainia, mnatoa sadaka ndani, mnachinja sadaka za kuteketeza zote, muelewe kwamba Mungu akai kule. So ukiendelea mbele ni kwamba walichomwa mioyo, waliumia sana kwamba hizi kazi zote tunafanya kwa kujitoa. Hii miaka yote tumefanya hivi, ina maana kwamba Mungu akai humu. So Stefano anajaribu kuwafundisha kwamba Mungu haikuwa lengo lake kuishi kwenye hekalu la mikono ya wanadamu. Hekalu lilikuwa ni yeye atakayekuwa atafanya hekalu ambalo yeye mwenyewe atatoshea ndani. Sasa unaona hapa amesema direct. Yaani mtu kuambia kwamba ndio hekalu mlijenga lakini Mungu akai ndani, anakuambiaje?
Utoa akili yako.
Utoe akili huko, uweke akili kwa kitu kingine. Yeah, so Yesu alikuwa na kazi ngumu hawa jamaa. Tukija hapa ukiangalia ndugu anasema, ukienda 51 anasema enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo wala masikio. So walikuwa watu wa kutokuamini hao.
Hallelujah. I think tunazidi kupata. So hao watu walikuwa kutokuamini, that's why anajaribu kuwaelezea kwamba yaani anawakumbusha hata hayo bado msiache. Yaani ni kama anataka kuwaambia bado ni ya muhimu, so msiache maana ya mioyo yao. Hallelujah. So tulikuwa pale, hebu tuende tena Luka 18. Hiyo ni mara I think ya tatu kwa vitabu vya Injili. Cha muhimu hapa nataka tufahamu kwamba hapa kabisa kabisa Yesu afundishi utoaji. Yesu yani Yesu anajaribu kuleta sasa uwazi. In fact kama watu wangekuwa active ni catch up kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, wangeelewa kile ambacho Yesu alikuwa anazungumza. Lakini these people walikuwa na mioyo migumu sana, hata hawakuelewa kitu. Maana anajaribu tu kusema kwamba hizi bado mnazotoa hizi si sandili, hiyo hata haina maana sana. Kwa njia nyingine wangeelewa tu.
Alijua wakiamini hizi zenye amewaambia wasiache, wakishaamini watakutana na fundisho, alafu automatically wataacha.
Ndio hiyo sasa. Wataacha. Unaona sasa?
So Yesu alikuwa anajua. Sasa anajaribu kuambia, yani kile ambacho ni cha muhimu. Sawa, wakijua hiki cha kwanza hiki, watakuwa sawa.
Kwa sababu kwa neema ukatasi mtu kutoka, unamfundisha.
Kwa neema hatukatazi watu kutoa jameni. Yule ambaye anasema kwamba tunakataza watu watoe, niseme kwamba
Anamaanisha kwa neema hatukatasi watu kutofanya vitu, tunawafundisha asili, alafu wakielewa asili wanajikuta tu kwamba hicho kitu kimeisha ndani yao, wakishajua mwangaza ni nini.
Ndio hiyo sasa. Hatukufundishi ati kuacha vitu ambavyo unafanya. Tunakufundisha neno la Kristo. Maana kweli ya Injili inajenga maisha. Kweli ya Injili inajenga maisha, yani inajenga roho yako, inakuonyesha chenye Yesu ametenda kwa ajili yako. Kwa ajili au kwenye maisha yako, bali haijengi, yani akili yako bado uko na akili. Hatujengi akili kwa kweli za neno. Maana akili uko nayo. Hata kwani akili kwa mfano, kuwa na pesa mingi ni akili. Kuwa kumiliki hizi vitu ni akili. So kweli za neno asijenge akili yako. Yaani kweli za neno zinajenga maisha yako ya kiumbe kipya. Ili ukielewa maisha ya kiumbe, akili yako yani ya kupata mke, my friend, si kweli za neno. Si watu wako na wake wazuri, watu wako na waume wazuri. Hiyo ni akili. Si kama unapata. So kweli za neno ya kiumbe kipya inajenga maisha ya rohoni katika uumbaji upya. Hallelujah. So katika ukipata uelewaji ama understanding in the new creature, in the new creation, utajielewa, yani utajifahamu. Hayo mambo yote ambayo unaona kana yani kama ni mienendo hiyo miovu itadidimia ndani yako. Hallelujah. So kweli za neno zinajenga maisha ya kiumbe kipya. That's why tunawaita wote. Tunapowaita wanasema tunalalisha dhambi. Tunakubali. Kwani tusipowakubali watakubali, watakubaliwa na nani? Watakubalika wapi? Watajua kweli za neno lini? Maisha yao yatabadilika siku gani? That's why tunajaribu kuweka wazi na mambo ya uumbaji na kiumbe kipya. Hallelujah. Yes.
Acha nisemee kidogo, lakini itaumiza kidogo. Kama umekutana na kahaba akashawishika moyoni kwamba anataka imani na ukamuonyesha njia ama ukamhubiria Kristo na akaamini saa hiyo hiyo, alafu akakuuliza, na sasa nitafanyaje? Niendelee kufanya ukahaba ama niaje? Uelewa, wewe ni swali ngumu. Automatically ukimwambia acha, umemtwika mzigo tayari, maana ni kitu ambacho hawezi akaja automatically, lakini kuna namna utamshawishi katika tu neno. Naweza mwambia wewe endelea na maisha yako, lakini usisahau kuja katika neno, tuendelee kufundishana. So atakapokuwa akiendelea katika fundisho, atajikuta kwamba hicho kitu kimeanza kuisha kwa neema ya Mungu ndani yake, na atakuwa mtu mzuri. Lakini ukianza kumwambia wacha, atakuuliza kwa nini niache? Unaona, kwa nini unataka niache? So usipojua namna kumwelezea, kama ni mtu ambaye neema imetosha, basi unaweza kumwambia kinaweza athiri mwili, inaathiri mwili wako sana. Kama utaacha, acha kwa sababu ya mwili, afya yako, acha kwa ajili ya afya, lakini usingishe kwamba wokovu utaleta shida, utanajisi wokovu. Yes.
So usianze kumwambia. In fact, huwezi ndumu katika kweli ya neno na ubakie jinsi ulivyo. Never ever. Huwezi ndumu katika kweli ya neno ya kiumbe kipya ama uumbaji mpya usibakie vile ulivyo. Na si kwamba utalazimishwa. Unajua katika mambo haya mengine tulikuwa unajua my friend, si kwamba hatujapitia mambo. Tumekaa huko mambo tukiambiwa tuache, lakini hapo yanaachika. Maana hatukupata kweli za neno ambayo zinabadilisha maisha ya uumbaji upya. So yanabadilisha, yanajaribu, yani yanatishia tu mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu. Kwa sababu sisi weza tamasa mwili. So huyu kahaba ukienda umwambie aache ukahaba ili ukuje kwa Mungu, hawezi. Just wacha aku. In fact Mungu haogopi dhambi. Yeye ndio dawa ya dhambi. Kwani sasa mlete, yani akae katika, andumu katika kweli za neno, automatically leo mambo yataisha. Atabadilika.
Sio kama tunapata. So ni kweli za neno. So ukisikia mtu akisema kwamba amesikia au watu wakisema kwamba tusitoe, huyo mtu sio ameipata katika utashi, sio ameipata katika akili mbovu. Eh? Yaani ni masikio ya utafiti. Aya, amesikia katika masikio ya utafiti. Maana hajatuelewa kabisa. Hajatufahamu kabisa. Hakuna mahali tunasema kwamba tusitoe. Hata Yesu mwenyewe alikuambia watu wasitoe. Anajaribu kuonesha the weight matter of the law. Hiyo ndio wanahitaji waifanye. Hallelujah.
Amen.
Luka, tuone mahali kwingine. Hey, muda nao unatukimbia lakini we have time. Tuko na muda mwingi hata siku tuko nazo. So usijali hata kama hatutafika mbali sana. Yes.
Kuna kitu umezungumza kwamba utoaji wa Agano Jipya ni utoaji wa upendo. Manake kama unasukumwa na upendo, hebu niambie wewe ambao unatoa tithe na umefundishwa pendo la Mungu, kwa maana jinsi akamtoa mwanawe pekee. So ukianza kusukumwa na upendo, utaangalia tithe, utaona hii tithe ni kama uchoyo ubinafsi sana hii.
Kama najizuia sana.
Hii inajizuia kufanya zaidi. So utaruka tu pale na utafanya vitu vyako zaidi ya pale. Yeah.
That's why katika upendo tunafika mahali hata kama ni kitu tunahitaji kufanya katika huduma, hatuwekei watu viwango. Maana kwa mfano sasa tunataka 1000. Alafu tuanze kusema kila mtu atoe 20 na mtu alikuwa anataka kutoa 1000 yote. Hatatoa, tumemzuia. Tumemzuia kufanya upendo, kudhihirisha upendo wa Mungu na kudhihirisha asili yake. That's why hatuweki viwango, maana ni upendo, tunasukuma na upendo katika utoaji. So wewe ambaye unatoa zaka, my friend, kuna uchoyo fulani, kuna wivu fulani. Tuende kwa Luka. Tuone hapo pengine pa matajo. Luka 18. Tuanzie 9
Luka 18:9 inasema hivi.
mpaka 14.
Luka 18,
18 kuanzia 6, 9. Kuanzia 9 mpaka 14.
Luka 18 kuanzia 9 mpaka 14 inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote.
Hao ni akina nani? Ni Mafarisayo na waandishi. Kwa nini wanajikinai wakiona wao ni wenye haki wanadharau wengine? Kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Wanatoa zaka za munana na hayo na mboga ndogo ndogo na mchicha na njira. Sasa ndio sababu walikuwa wanajikinai, yani kujikinai huku ni kujipiga kifua kwa jingine. Maana anasema akawaambia mfano huu watu waliojikinai.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote.
My friend, nenda kwa mtu ambaye anatoa zaka leo hii. Yaani mtu ambaye anatoa zaka leo anatoa tithe fungu la 10. Yaani hata anaweza kaa hivi akuangalie, yani akushangae sana. Si zaka tu pekee. Tumekuwa katika hali fulani ambayo ya injili potofu ya kwamba kama hujaacha kitu fulani, yaani mtu ungeenda kwa mtu ambaye ameacha kitu fulani ambacho kimeambiwa uache kwa matendo ya mwili. Yaani alafu wewe hujaacha, alikuwa anakuona wewe ovyo kabisa hata kama mnashiriki pamoja. Yaani anaona wewe haujafika hata nusu ya kwake. Sasa wanasema wanajikinai maana wao wao wanajihesabia wanadharau wengine. Haujaona madharau? Yaani kwanza kuna mtu ambaye yaani alikuwa hata ukimwongelesha yaani anaona kama anaongea na mwenye dhambi. Yaani yeye ni mwenye haki. Yaani sasa hao watu, hao majamaa, hao mafarisayo hao walikuwa wanafanya hivyo. Yaani kwa mfano kama wewe hujaachisha watoto shule, yaani ulikuwa unaonekana haujafika mahali. Kama wewe unaenda hospitali, yaani ulikuwa unaonekana kama hujaokoka. Hiyo ni upotofu wa injili. Maana walikuwa sasa wanaona, yani walikuwa wanajihesabia haki katika matendo ya mwili. Haleluya.
Amen.
Sijui kama wengi wetu tumekuwa na hawa watu wenzetu hawa katika upotofu pamoja. Yaani unakuta mtu yani hata vile pia anakanyanga tu.
Yes.
Unaona huyo mtu anakudharau bana.
Yes.
Yaani kuna mahali ambapo anaona amefika, wewe hujafika. Eti Juju ameacha kazi na wewe unafanya kazi. Yaani yeye ameachana na kazi Wewe unafanya kazi, wewe yani anaona wewe uko mbali sana na yeye.
Naona.
Yes.
Watu so si zaka pekee, matendo ya mwili. Yaani kuna mtu ambaye anaona maana yeye alewi, yaani maana yeye hawezi kunywa pombe, yaani anaona wewe hufai, mwenye ambaye anakunywa cha hizo bana. Siambii watu wakunywe, lakini nakwambia usikie kweli za neno kwanza. Yaani ili ujielewe wewe ni nani, maisha yako yabadilike ya rohoni katika uumbaji upya. Haleluya.
Amen.
So hiyo hao ndio hao majamaa walikuwa wanafanya hivyo. Hata leo hii hao watu ambao wanafanya hayo mambo ni Mafarisayo. Kwani Farisayo ni nani? Tuendelee, inasema aje hiyo ingine?
Verse 10, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Sasa unasikia, sasa hao ni Mafarisayo. Yaani walienda sawa kusali, walikuwa hekaluni. Kwa mfano, maybe mnaenda seminar, mahali na watu tofauti sasa. Ule ambao ni Farisayo, wewe nani mwingine huku? Ama kwa mfano saa hizi mwenye ambaye anashikilia matendo ya mwili, yaani matendo ya sheria kabisa.